Na kuingia katika kaunti ya Wajir ambapo baadhi ya wazee na wanasiasa kutoka kaunti ya Wajir wameunga Adam Hassan kuwania ugavana kaunti hiyo. Hassan ambaye alihudumu kama mkuu wa bima ya NHIF anatoka katika jamii ndogo ya Degodia ambapo alipendekeza kupitia kwa maelewano kati ya jamii za Wajir. Aidha, viongozi waliozungumza katika hafla hiyo walimpigia upato kama kiongozi bora. Tupate walichokisema.
Dr. Mohammed comes from a numerical strength of four counties, four sub-counties, four constituencies of Tarbaj, Wajir East, Eldas and Wajir West. And we will also extend a coalition agreement with our people of Wajir North and Wajir South, so that we can be able to get the general support of the people of Wajir, so that Dr. Hassan becomes the fourth governor for Wajir County, inshallah, come 2022.
You know Wajir County status, you read the papers, you cover Wajir. It has been having a serious challenge in terms of service delivery. We know and we are confident Dr. Hassan will be the vaccine for Wajir in terms of correcting corruption, in terms of delivering on healthcare, because he's a doctor who has a hospital equivalent to Nairobi Hospital.
Stand before you and seek the position of Governor Wajir from the people of Wajir. We've gone through a long and tedious process of negotiated democracy within the family. This has taken us 8 months, and this culminated in their choosing me as their sole candidate for the position. Now, the next step would be for myself to present my application to the people of Wajir.
Naam, na tukiachana na hayo na kuingia katika kaunti ya Kisumu ni kwamba mashirika yasiyokuwa ya serikali.